Naitwa Kendrick Ludwig kutoka Vunja Bei, ni msemaji wa kampuni ya Vunja Bei. Matokeo ni mazuri kama unavyoona. Tokea kabla tujafungua saa 4 ambayo tumewatangazia watu tutakuwa tumefungua duka, watu wamefika tokea usiku, kwa maana kwamba wengine wapo hapa tokea saa 7, wengine wamefika saa 12. Kwa hiyo inaonyesha wazi kwamba watu walikuwa na hamu na Vunja Bei, na safari hii ndo zamu yao na imewafikia, kwa sababu bei zilikuwa zimewapiga sana. Nafikiri wote wanafahamu nini ambacho kilikuwa kinaendelea Tanga before Vunja Bei kufungua milango yake. So watu wanaendelea kufanya shopping, mwitikio mkubwa kama mnavyoona. All in all I can say ni kwamba matokeo ni mazuri na mapokezi nimeyapenda. Siku ya uzinduzi wa duka la Vunja Bei, Wanatanga wanahitaji vitu vingi sana kwa ajili ya sikukuu na kwa ajili ya ile tu kawaida, sio lazima wote wanavaa kwa ajili ya sikukuu. Tukaona isiwe kesi, wacha tuwape punguzo kubwa la bei ambayo haijawahi kutokea. Kama ulivyopata kusikia, mtoto mdogo anavaa kuanzia 5,000 nguo na 5,000 viatu. Wakati huo mtu mzima pia naye anavaa kuanzia 5,000 nguo, 10,000 viatu. Kwa hiyo promotion itadumu tu leo. Kama kutakuwa kuna mabadiliko, hawa Wanatanga na hii nyome ambayo inaendelea mwitikio wao ndio watatufanya sisi tubadilike, na kama tukiwaambia tuwekee hii wiki nzima tutawekea. Kwa hiyo wao wanatakiwa wanithibitishie kwamba wapo tayari na hii ofa, wameipokea kwa mikono yote miwili. Watakapoendelea kufanya shopping hapo ndani ya Vunja Bei na wengine wanavyoendelea kuja na kutoka, basi wao ndio watanipa mimi sababu ya kuiacha hii 5,000 kwa watoto na 5,000 kwa mtu mzima. Ndio tofauti wetu Vunja Bei na maduka yote ambayo unafahamu Tanzania nzima ni kwenye bei. Jinsi ile ile ambayo utainunua Vunja Bei 19,000 ndio jinsi ile ambayo utainunua maduka mengine 40,000, 30,000, ita depends tu na yeye ameweka. Utofauti wetu huko katika namna gani tunauza zile nguo kwa bei zetu, namna gani tuna save wateja wetu, namna gani duka letu pia lina muonekano. Kama umepata nafasi ya kuingia humo ndani wakati ukiwa unaendelea kuchukua shot kadhaa, utapata kuona namna gani muonekano wa Vunja Bei. Vunja Bei sio duka, Vunja Bei ni zaidi ya duka. Vunja Bei ni mall ambao unaingia unapata juu mpaka chini kwa bei rahisi kabisa. Imagine kama ulikuwa unavaa tu nguo moja kwa shilingi 40,000 afu umeingia Vunja Bei umevaa 40,000 kutoka juu mpaka chini. How do you feel? Kwa hiyo huo ni utofauti wa Vunja Bei na maduka mengine. So this time on, wakazi wa Tanga, wafanyabiashara wa Tanga wana cha kujifunza kutoka Vunja Bei. Itachukua muda sana kuagree kwamba Vunja Bei ni game changer na kuna vitu wamejifunza. Ila wenyewe watangazaji ndio washahidi na wakazi wengine wa hapa Tanga ndio mashahidi, watajump tena kwenye maduka. Trust me, baada ya mwezi huu kulifungua ile duka, miezi ya mbeleni au wiki chache mbeleni, bei zote zitabadilika.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.